T-shirt yako.
Mabingwa. Mabingwa, mabingwa.
Umehamia tawi la kibegi cha Makombe.
Mabingwa rasmi.
Makumbusho umehama?
Makumbusho mimi siwezi kwa makumbusho kule mwenyekiti wenyewe jezi hana.
Kuna mingi.
Siwezi. Siwezi kwa makumbusho.
Mwenyekiti wa Simba jezi hana.
Hamna.
Jezi hana.
Huku hapa.
Kwenye kibegi.
Piga picha aone.
Sasa nyinyi wanachama wake si ndio mumchangie mumnunulie?
Mimi sipo huko bwana, makumbusho tusongelee. Hapa nipo huku.
Amefukuzwa.
Mandala, mechi iliyomalizika muda mchache uliopita ni Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 4-0.
Na roho mbaya.
Lakini kubwa zaidi, Prince Mpumelelo Dube mechi yake ya tatu mfululizo ikiwa mechi ya pili mfululizo kwenye ligi anatupia goli 4.
Tuongee ushabiki, tuongee mpira.
Ongea mpira.
Sawa sawa. Steka anacheza mechi 13 ana goli 4. Kitaalamu imekaaje?
Namjibu mimi hapa. Naomba nimjibu mimi. Naomba nimjibu mimi.
Utaongea mdogo wangu, kitonge kipo.
Naomba mimi nimjibu.
Hebu kidogo Mandala ajibu.
Naomba mimi nimjibu. Mimi ndo nahodha wake wa mashabiki. Nataka nikwambie kitu Mandala. Ukizungumza kimpira sio kweli, kwa sababu wewe mpira hujauona. Moja kati ya vitu ambavyo vimekukuta siku ya leo, wewe umetimuliwa kwa sababu kamdomo, kamdomo.
Swali umelielewa na huyu ndugu mwandishi.
Sasa ndio nimelielewa.
Kasemaje? Dube, hata kama sikuangalia mpira.
Sio hivyo, amesema tuzungumzie mpira.
Ndio tuzungumzie mpira.
Baada ya subiri, subiri mdogo wangu, subiri nikwambie.
Swali lako umeelewa?
Yanga ameshinda.
Do you understand the question?
Subiri kwanza, niache
Do you
Mandala mwache
kwanza,
understand the question?
azungumze.
niache kwanza.
Mwache azungumze Mandala.
Swali linasema hivi, leo Dar es Salaam Young Africans wameshinda chuma 4.
Ndio.
Prince Mpumelelo Dube mechi yake ya tatu mfululizo ikiwa kwenye klabu bingwa na ligi mbili.
Dube amefunga mechi ya tatu, mechi ya pili, yes ya tatu anafunga. Unazungumziaje? Huyu anazungumziaje kitu ambacho hajakiona na kati katimuliwa?
Kwani Azam TV si ipo?
Ulienda kuangalia?
Ngoja nichambue kidogo.
Haya, tuambie. Sawa, chambua.
Nimesema mechi 13 goli 4 striker. Na striker huyo ana compare. Kitaalamu tunaita compare. Ana compare na beki, si ndio?
Sawa.
Mechi 13 goli 4. Mechi 13 goli 4. Kitaalamu imekaaje kama ndugu mchambuzi? Striker huyo tumuiteje?
Safi.
Na kuuliza mchambuzi unauliza swali.
Safi. Mimi ndio natakiwa nikujibu.
Wewe ndio useme sasa ni mchezaji
Sikiliza,
Mimi ndio natakiwa nimjibu.
gani?
bakwa niongee kitaalamu basi, kitaalamu.
Mimi.
Ukiona striker anacheza mechi 13 ana goli 4, hiyo timu tunaita na striking force ni butu, kwa sababu haiwezekani mfungaji bora, yani mfungaji, yani striker na goli sawa na nani?
Sawa.
Na beki ambao ni Baka, si ndio? Wakati beki kazi yake ya mwisho ni kufunga, kazi yake ya kwanza ni kukaba, si ndio? Hem, turudi kwa mpinzani kidogo, mpinzani wake huyu Simba. Simba kuna mtu ana 6 kacheza mechi 3 kuliko Dube, nakosea? Ateba na goli 6 kacheza mechi 3 chache kuliko Dube. Takwimu, statistic of moment uwanjani ya muda, kacheza mechi chache. Ateba kacheza mechi 10, Dube kacheza mechi 13 ana goli 4.
Leta kitonge.
Ateba kacheza mechi 10 ana goli 10, ana goli 6 na assist ngapi?
Leta kitonge.
2. Huyo Ateba. Mfungaji anayofuatia huyo namba 2, kuna mfungaji namba 1 anaitwa Cheza, huyo ana goli 6 assist ngapi? 5. Kiungo huyo anaofuatia ana goli 4, ambao mwenye goli 4 mkwano anafanana nani? Na huyo na Dube wao na Baka. Kwa hiyo yani Dube sana na steka namba ngapi? Namba 3 wa nani? Wa Simba.
Achia kitonge.
Steka namba ngapi? Namba 3 wa Simba.
Achia kitonge.
Kitaalamu imekaja? Wote kujua kitaalamu.
Ah, sawa. Acha niachie kitonge.
Kitaalamu imekaje?
Nataka niwaambie kitu kidogo.
Inaitwa tengu la trade football.
Acha tulia kwanza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Prince Mpumelelo Dube. Awali ya yote kuna watu walimtaka katika jiji hili la Dar es Salaam. Majirani wakina Mandala walimtaka kwa mkopo. Akamwambia thamani yangu mimi sio mkopo. Kuna watu walikuwa ndo wanamiliki akawakataa. Kwa ule wivu waliokuwa nao wakaamua kwenda kumpika kwenye chungu cheusi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Prince Dube alikuwa karogwa, wachezaji wote wa Yanga walikuwa wamerogwa. Ongera kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi na wengine wote wakina Ibrahim Samuel kwa kuhakikisha wanawafanya wachezaji wetu kuwa safi na salama. Yanga hii ndo Yanga ile iliyokuwa naogopa. Ukisikia wanakuambia kwamba tulikuwa tunaogopa, ndo Yanga hii. Yanga hii ambayo kocha wa fitness ni kocha hatari ambaye ana uwezo wa kupanda miti mpaka nguzo za TANESCO. Ana uwezo wa kupanda kwa sababu ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Yule Dube aliyekuwa karogwa sio Dube huyu. Dube huyu kama kambare, yani sehemu yoyote anajiposition na ananyumbulika. Kila sehemu ukimweka Dube anachukua mali. Niwape kitu kimoja, mechi ya juzi Dube alikuwa hana uwezo wa kudrive kwenda golini, akataka kushuti. Dube alikuwa akienda na kwenda naanguka na mali pale pale. Lakini sasa hivi Dube juzi mechi ile ya goli 3, Dube anachukua mali, anakwenda nayo kuelekea ndani ya box.
Anainua macho yake baada ya kupiga golini, akainua macho akampa Pacome, huku akiamini ile mali inampa Pacome itarudi kwangu mimi.
Mechi nyingine tena tumeshuhudia kocha Sead Ramovic akiendelea kufanya rotation, wachezaji kadhaa wakiendelea kupata nafasi katika kikosi hiki. Sead Ramovic ni kocha wa aina gani?
Kama kuna vitu ambavyo timu za Tanzania na Afrika Mashariki na Kati zote na Afrika watakuja kuumiza akili kuhusu kocha, ni huyo hapa. Miguel Gamondi alikuwa ameshamzoea, lakini kocha huyu nataka niwaambie kitu kimoja. German Machine, gusa achia moja twende kwao. Ni kocha ambaye hamtakuja kumsoma hata kidogo. Kwa nini nakwambia? Hii Bundesliga, angalia kitu kimoja. Muangalie, mimi leo nilijua kabisa namba 2 atakuwa Tola kwa Siao. Namba 3 atakuwa Boka kwa sababu Boka kapona. Lakini leo hii kani surprise, unamuona leo kaweka matajiri wafupi. Nickson Kibabage, Kibwana Shomari. Wote wafupi. Sasa jiulize, kama hawa ni wafupi, wao utapitisha wapi mipira mirefu? Mipira mirefu ilikuwa ukipiga tu mipira mirefu unakutana na Kamanda Ibrahim Bacca anaicheza.
Sawa, naomba nikuulize swali Kizinga.
Tukija hapo kwa Kibwana Shomari kwanza, tumeshuhudia baada ya mechi mashabiki mmemuita Kibwana Shomari na mkaanza kumtupia, kumtunza fedha kibao. Kikubwa ni kipi ambacho kiliwafurahisha mpaka mkaanza kumtunza Kibwana Shomari?
Kwanza niseme kitu kimoja, tunampongeza kocha wetu. Kocha wetu huyu ameona kwamba hii ni mali ambayo ilikuwa inakwenda kuharibika. Miguel Gamondi alikuwa anatuharibia mtoto wetu. Tumemlea, tunamjua tangu akiwa mdogo kibaba nani Kibwana. Uwezo wake tunaujua ni mkubwa sana. Lakini alikuwa anakwenda kutuharibia kijana wetu. Alikuwa anakwenda kumbemenda Kibwana Shomari. Lakini tayari German Machine akaona hii ni mali. Ndio maana unaweza ukaona anawatumia wote. Anamtumia Kibabage, anamtumia Kibwana, anamtumia Shua Boy, anamtumia nani? Faridi Musa. Faridi Musa ni mali ambayo ilikuwa inakwenda kuharibika. Lakini hizi mali tunashukuru kwa kutuletea wachezaji wetu, kila mmoja anapewa nafasi. Na ndio tunataka Watanzania, mpe mtu kutokana na performance yake. Umeelewa? Na huyu mimi namshauri mdogo wangu, atakuja kuniambia baadaye, lile dimba la kati la Simba ipo siku litatawaliwa na Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa Kagoma, hakuna kiungo yoyote mgeni atakayekuja kumtoa. Hata yule unayemuona yule, nani yule aliyemtoa nani? Anaitwa nani yule kiungo?
Debora Fernandez Mavambo.
Sio Fernandez, yule namba 6 wao anaitwa nani? Okay, Jefa hatakuja kumtoa pale. Namba ya Awesu hatakuja kumtoa nani? Iko siku mtakubali maneno yangu.
Nisikie kidogo, kidogo Kizinga.
Chazi ya Hua, iko siku tulia.
Kizinga kidogo.
Iko siku Chazi ya Hua atalikalia benchi, Awesu atatawala kwa sababu moja.
Kidogo unatawala dimba.
Kwa sababu Awesu ni kiungo ambaye ananyumbulika, anapanda, sasa hivi ukimwangalia Chazi ya Hua amekuwa ni mtu ambaye ana ule umimi sana kupiga zile nyingi.
Unatawala dimba. Huwa anaongelea timu yangu, niache niongelee mwenyewe.
Umeelewa? Kwa nataka nimwambie ipo siku watakuja kuelewa maneno haya.
Hapo hapo kwa watani zako, jana tumemshuhudia kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu akianza katika mchezo pale dhidi Simba dhidi ya Kagera pale Bukoba. Ni mchezaji wa aina gani kwa dakika chache ambazo umemwona kwa dakika zile 50 ambazo amecheza uwanjani?
Mpanzu ni mali. Ile ni mali. Mimi ni muumini sana wa wachezaji wa Kikongo. Lakini akija asipoonyesha kitu itakuwa bahati mbaya. Lakini mali zote tunazozichukua kutoka Kongo ni mali kweli. Mpanzu alikuwa na ndoto za sehemu mbili. Ndoto yake ya kwanza ilikuwa ni Simba. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni Ulaya kama ikitokea nafasi. Lakini alikuja kupata nafasi ya kwenda Ulaya. Kule hakuperform vizuri. Amerudi kwenye sehemu ya ndoto ya maisha yake. Kwa hiyo pale yuko katika sehemu salama ya maisha yake ya mpira wake. Kwa hiyo pale atacheza vizuri, ila tu aache uchoyo. Kwa sababu kwa namna nilivyomuona ana drive vizuri. Ni mali inayopiga miguu yote miwili. Mchezaji anayepiga miguu yote miwili ni mzuri sana. Ana drive kuingia ndani lakini ana force kupiga. Ikiwa pale kuna watu tayari wameshaachia nafasi, alitakiwa wape mahali wafunge goli, lakini akawa na force kupiga mipira ambayo ilikwenda kuchukuliwa na golikipa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri ambaye atawasaidia, na nimefurahi kuona kitu kimoja. Tutakuwa sasa mechi itakayofuata tutakuwa tuna uwezo wa kuwafunga watu waliokamilika kiakili na kila sehemu, kwa sababu watakuwa na winga Kibu, wana winga Elie Mpanzu. Kwa mimi nitawapiga, mdogo wangu hutangoa kita hata kimoja.
Sawa.
Nitawalinda, nitakuwa mimi na serikali tayari na nina kibali cha serikali kuhakikisha shabiki yoyote wa Simba ukigusa kiti mimi nipo na wewe.
Sawa. Kwanza mna kesi, wana kesi kwanza.
Mandala. Kesi ya nini?
Kesi huyu anaongelea vibaya Simba, umeona? Na anakuja kwenye mechi za Simba huyu Kizinga, nyinyi mashahidi. Kizinga, ushawahi kutolewa na bouncer wa Simba nje?
Ataniweza sasa?
Jibu swali.
Haniwezi.
Jibu swali. Ushawahi kutolewa na bouncer wa Simba nje?
Hajawahi kwa sababu naongea fact.
Leo mimi nimetolewa nje na mabouncer wa Yanga.
Hey.
Imekuuma sana.
Tena sana.
Hey.
Ngoja niongee nitapige nyongo.
Na umelipa tiketi yako.
Nisikilize.
Tapika hiyo nyongo.
Umeona hii?
Hey.
Na tiketi ulilipia.
Nimekata 10,000 nimechanja kwanza wezi.
Kama itaka kunistopisha ngenistopisha kabla sijafanya nini? Sijakata tiketi. Kwa nini navizia nimekata tiketi naingia ndani ndo anitoe? Na nadai 10,000 yangu hairudishwi. Wezi 10,000 yangu naitaka. Na hii swala TFF watalijua. Wameniibia 10,000 yangu, wamenifukuza uwanjani. Cha kwanza. Cha pili, Kizinga, mjifunze shukrani. Nyinyi kinachowaponza nyinyi mna ugonjwa kusahau. Kuna watu walisemaga mletoe malaika mkalaaniwa kama mnafungwa kila mechi. Leo wewe unalopoka unasema eti Gamondi yuko anaharibia wachezaji, wakati Gamondi kapeleka nje ya ahadi. Shukrani nyinyi ndo zinawaponza, mna midomo mizuri. Nyinyi sio kama kikosi hamna, kikosi mnacho. Ila midomo ndio inaharibu timu.
Unafanyaje? Kamdomo.
Nisikilize, nisikilize.
Kamdomo.
Nisikilize, wewe uliongea mimi nikakaa kimya kani umwaga maji.
Asante kamdomo.
Cool down.
Haya.
Muwe na shukrani. Mlipoteza mechi tatu mfululizo, ulikuwa una kikosi kibaya.
Ndio.
Mliongea maneno machafu, tuleteni malaika sini na nini. Leo unarudia unamtukana Gamondi. Gamondi hajakupeleka ukacheza finali.
Asante.
Diba, twende hapo. Gamondi hajakuchukulia ubingwa kwenye nchi. Baya lake gani kufungwa mechi? Si kawaida kufungwa. Huyu kocha wako unamsifia akafungwa mechi ngapi unajua mpaka sasa hivi?
Asante.
Ngoja, wewe niache niongee. Wewe uliongea wewe ulinyamaza.
Tena nyongo.
Kocha wako anakuja mechi ya kwanza anakufa. Mechi huko kocha wako unamsifia anakuja mechi ya kwanza anakufa, ya pili anakufa.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huyo Gamondi unayomsema katika mechi 10 kafungwa mechi ngapi? Mechi 2. Kwa hiyo hutaki kumuongelea maneno mabaya Gamondi. Gamondi kama kaondoka, kaondoka tu kwa mapungufu yake, lakini hutaki kumuongelea mabaya.
Sasa ngoja, subiri.
Laana nyinyi zitawakuta. Nisikilize. Bali Kizinga mbona umeongea wewe?
Kuna swali nakuuliza. Ngoja, tunataka kujua Gamondi, ngoja, Gamondi ametupeleka fainali ipi?
Kizinga wewe unyamaze. Hii ndio shida ya watu wa Yanga, hajui mipira.
Tunataka utuambie huyo Gamondi ametupeleka fainali ipi?
Sio nimekwambia sio fainali. Gamondi alikupeleka robo fainali klabu bingwa Afrika ambao hawakucheza miaka 27.
Ah, twende kazi.
Nisikilize, Yanga kucheza robo fainali klabu bingwa Afrika miaka 27. Miaka 27 robo fainali haukuwahi kucheza wewe, si ndio?
Ah, niachie Kizinga, niachie Kizinga.
Kwa hiyo Gamondi kakupeleka robo fainali. Gamondi kakuchukulia ubingwa.
Sawa.
Gamondi kakupigia Simba mara ngapi?
Okay.
Hujampiga Simba goli 5.
Tulia basi.
Gamondi, nisikilize.
Na nakutaka nikupige tena.
Wewe nyamaza Kizinga, mimi nimenyamaza. Kizinga usiache kunibaka.
Ah, twende.
Utulie. Kwa hiyo unatakiwa muwe na maneno mazuri. Alafu cha pili Kizinga, unaweza ukaamka asubuhi ukatoka kuokota 500,000 na kazi usifanye.
Sawa.
Ile inaitwa nini? Ni bahati. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukampiga Prison goli 4 ikawa pia bahati, sio mpira. Si ndio? Ukichunguza vizuri Yanga, kama una akili ya mpira. Yanga ushakuona kuna movie inaitwa Bushman. Ushakuliona Bushman?
Endelea.
Bushman alikuwa anavaa nguo anaziba mbele nyuma hapo wazi.
Sawa.
Ndio Yanga ipo hivyo sasa.
Sawa.
Unakumbuka mechi ya juzi ile? Kule Dube anafunga nguvu za Yesu, nyuma huku jini kashika.
Sawa.
Zinarudi nyuma huku.
Na jana ilikuwaje?
Umeelewa vizuri? Hii leo inaitwa furuku kama unavyoona wewe unaamka mnaokota 500,000 ndio leo.
Na jana ilikuwaje? Na jana ilikuwaje?
Jana Simba anaongoza goli 5 muda huo. Nisikilize, huku inasoma 1.
Huko nyuma kukaa wazi.
Nisikilize, nyuma inasoma ngapi?
Tuendelee.
1. Hii moja inasomwa, beki striker anakuja ataka afunge. Namwambia Kamara usidake, hata akifunga itakuwa 2-3. Ila wewe siku ile 2-3.
Nyuma kukaa wazi. Sawa.
Kwa hiyo mtu akifunga na score na kwa level kitaalamu.
Twende kazi.
Nisikilize mdogo wangu. Tunaongea kwa fact.
Sawa.
Si ndio?
Nakusikia.
Yanga haijawahi kuwa mbovu. Nikuelewesha mpira uelewe mdogo wangu.
Yanga.
Haikuwahi kuwa mbovu.
Kwa hiyo unakubali Yanga ni timu bora?
Wala Simba wala sio mbovu. Nisikilize vizuri.
Simba mbovu.
Yanga sio mbovu wala Simba sio mbovu. Ila hizi timu kuna kipindi tunapita tunazipa laana wenyewe. Kwa midomo yetu wenyewe, kwa kupitiliza, yani kuongea kupitiliza. Mungu anaumba. Kwa hiyo Mungu kuna muda anakuonyesheni maneno yenu mnaoongea. Ndio maana sisi mashabiki wa Simba tunaweka limitation ya nini? Ya kuongea.
Sawa.
Nyinyi hamna limitation ya kuongea.
Basi. Sawa, nipe nafasi.
Nyinyi mnalopoka tu.
Nataka tumwambie kitu kimoja.